Timu yangu ya msimu sijui, najua of course hamna chaguo lolote utakalolifanya katika nchi kama hii ya wabishi wengi ukaungwa mkono na wengi. Hata kama kuunga mkono wengi, mwingi atakosoa hapa, atakosoa hapa, lakini nimekuwa na utaratibu wa kutaja timu yangu ya msimu 2023-24 imekuja tofauti kidogo. Kila msimu ukimalizika kwa miaka mingi sasa hivi nimekuwa nataja timu yangu ya msimu. Wakati ule tulikuwa tukiita Dela Boss First 11. Na kuna wakati niliwahi kutoa zawadi kwa wachezaji ambao waliingia katika vikosi vya nyuma. Na safari hii pia nitatoa zawadi. Mimi napenda kuwapa zawadi ya kiatu kwa wale ambao watakayekuwa nimewataja, wanafahamu namna ya kunipata. Kama kawaida tutatoa zawadi ya kiatu kizuri cha mpira, na kwa kuwa tunaanza likizo ya mwisho wa mwaka, kwa maana mwisho wa msimu, wachezaji wengi wanaenda malikizo na mimi nitaenda likizo ya sama. Kwa hiyo kirudi tu, kila aliyetajwa katika hichi kikosi basi ana uhakika wa kupata kiatu cha mpira cha maana kutoka kwa wenzetu huko. Mimi mfumo wangu huwa napenda kuamini katika 442. Naamini kwamba ukitengeneza 442 unaishape team katika kubalance sehemu zote. 442 ndo mfumo ambao unakupa nafasi kubwa ya kucheza total football, ambao mimi ndio mmoja katika waumini wake wakubwa. Goalkeeper ni Djigui Diarra. Simuoni hata Mtanzania mmoja anaweza aka question juu ya Diarra, na pengine atakuwa tena kipa bora wa msimu huu kwa mara ya tatu mfululizo. Fullback right atakuwa Yao Kouassi. Performance yake, assist alizozifanya, namna anavyomark na anavyoweza kushambulia, hakuna doubt kwamba Yao Kouassi atakuwa fullback wangu wa kulia. Fullback wa kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Amekuwa na consistency ya performance yake. Bado wametokea mafullback wengi wazuri kwenye overlapping, kwenye marking, kwenye tackling, lakini kwa ujumla bado Mohamed Hussein Shabalala ana deserve kuwa fullback left wa Bugatti 11 ya 2023-2024. Pale double center pale nawaweka madefender wawili wa Yanga, Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Huwezi kuquestion hata kidogo. Performance ya Bacca, nadhani tuzo ya beki bora wa msimu ni muda tu, lakini ataenda kukabidhiwa yeye. Atacheza pale, atamaliza yeye na Job. Job very intelligent defender katika akicheza fullback, akicheza katikati, ana akili sana na ni vile tu kwa sababu Bacca yuko katika performance kubwa, lakini bado kwangu mimi beki mwenye maarifa makubwa sana. Ukiangalia jinsi anavyocheza Job, he is one of them. Bacca na kila kitu, maarifa na control. Ni vile hatutengenezi statistics. Na nyinyi watu wa Manara TV sasa, kuanzia msimu mjao kuwe na mtu anarekodi statistics, sio tu za pasi sio na nini, mpaka tackling. Msimu huu Bacca anawezekana amefanya tackling nyingi sana, yaani tackling alizozifanya inawezekana ni nyingi kuliko idadi ya Tackling walizozifanya mabeki wote wa msimu. Hodari sana kwenye tackling. Bacca ni Cannavaro, Bacca ni George Masatu, Bacca ni Kevin Yondan, Bacca, yani Bacca ni muunganiko wa wote. Siku moja rafiki yangu mmoja aliuliza, bwana wewe umemuona Bacca, umemuona Cannavaro, ukiulizwa tofauti yao, kwa heshima kubwa sana Cannavaro alikuwa top top defender, lakini kuna tofauti kidogo. Bacca sasa kuna kitu kwanza amemuiga katika style fulani, lakini kuna kitu amemzidi kidogo Cannavaro kwenye dribbling. Bacca anaweza kudribble kabisa, na dribble kabisa, anakuja. Madefender wachache sana wana uwezo huo. Kwa hiyo kwangu mimi Bacca best defender wa msimu, lakini atamaliza yeye na Dick pale. Khalid Aucho pamoja kwamba kuna kipindi aliumia, lakini anabaki kuwa holding midfield wa msimu. Kila kitu anacho. Jamani, kama ulishawahi kufuatilia mpira, hebu mchukue alivyokuwa akicheza Patrick Vieira, Dynamo midfielder wa Arsenal, basi ndio Khalid Aucho. Kuna wakati Aucho unamkuta anaenda kufanya tackling, kuna wakati anapiga outer, kuna wakati anakwenda anapiga pasi za mwisho. Kuna goli hapa nadhani alimpa si Gwede si nani, la hatari sana ile pasi. Kwa hiyo anafanya kila kitu, anaweza kudribble, anaweza kukaba, anaweza kufanya tackling, anaweza kucheza michezo michafu pale uwanjani. Kwa sababu wakati mwingine midfield kuna wakati unakutana na watu lazima wewe uwe mchafu tu, pige pige vibuyu. Midfield gani ile kizamani? Midfield upige ubuyu, unakaa unachukua ta ule kizamani. Sasa hivi hamna midfield wa hivyo. Sasa hivi midfield unatakiwa uwe mtu nganga. Atacheza yeye pale na Mudathir Yahya. Namba hazikatai. Namba za Mudathir ukimuondoa, kumtoa katika Bugatti first 11 itakuwa simtendei haki. The greatest of Zanzibar atacheza yeye pale na Khalid Aucho. Kulia na kushoto nitawapeleka Zuzu, Pacome na Stephane Aziz Ki. Namba, performance, kila kitu wana deserve kuingia katika timu yangu. Watakuwa wanatokea pembeni, wanasaidiana pale na Mudathir na Khalid Aucho kuseti mambo. Hiyo timu na kufunga 8 8. Nakwambia hivi, Khalid Aucho, Mudathir, Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Striker pale naleta mtu anakuja kucheza kama false number 9. Sasa hivi inakuja na false number 9 ambaye atakuwa Kipre Tchetche Junior. Ndiye atakaye stick pale kwa maana ya kwa sababu kwanza ndio dribbler bora wa msimu kwangu mimi. Yaani Yanga akichezaga na Azam, hofu yangu sio mchezaji yoyote yule, Kipre akigusa tu mpira mimi natetemeka. Siku moja sio wale Azam walikuwa wanacheza na nani? Nilikuwa niko safari lakini nikaangalia katika Max, Azam Max. Nikampigia simu Hersi, nikamwambia hivi unamwangaliaga yule Kipre? Nilimuuliza unamwangalia vizuri yule Kipre? Nilimuuliza, muulizeni. Ushawahi kukaa kufuatilia tu akipewa tu mpira ni hatari. Yaani kuna wachezaji akipasiwa tu basi tayari kwako ni madhara timu pinzani. Kwa hiyo Kipre staki striker wa kizamani anakuja na saa anakuwa false number 9 pale. Anatembea eneo lote, kuna wakati anashuka. Nyuma yake atakuwepo Faisal Abdullah Salum mtoto. Whether you like or you not, numbers zinambeba. So far goli 18. Inawezekana sisi wengine katukerakera, lakini sasa huwezi kukataa ukweli kwamba ni mchezaji bora. Yaani mtu hata kama akikukera huwezi kumkataa kama amefanya vizuri. Goli 18 kwenye msimu. It's not a joke. Ha? Na tuna bahati mwaka huu midfield ndio umekuwa top scorer, wanashindania kiatu. Kwa hiyo kwangu mimi Kipre na Faisal watacheza pale. Huku Pacome Zouzoua, huku atatokea Aziz Ki, Mudathir na Aucho. Good luck for me. Sisemi hivi kwa sababu Maka usema oh bwana, wewe mbona wachezaji wengi wa Yanga? Hiyo ndio taratibu jamani. Timu bingwa performance yake umewazidi watu kwa idadi ya magoli, kwa points nyingi, wao ndio wamedefend, wameruhusu magoli machache, wana assist nyingi. Kwa hiyo numbers zinawabeba. Na wengine nyinyi mnaenda mpirani, kuna matukio hamyaoni. Mimi nimeangalia mechi zote 99% nikiwa nyumbani kwangu. Yaani mimi time ya mpira ni mpira tu. Kwa hiyo mimi naangalia JKT Ruvu, naangalia KMC, wachezaji wote wa ligi kuu wote nimwangalia na wajua wote. Mashujaa, sijui Geita Gold. Nikisema na nikitaja lineup namaanisha, kwa sababu nimeuangalia mpira nyumbani kwenye TV. Kwa hiyo najua, na hizi namba ninazozitaja hapa na statistics hizi haziwezi kuacha ukweli kwamba hii ndo best first 11 ya Bugatti 2023 2024. Nani captain? Kwangu mimi Djigui Diarra ana deserve kuwa captain wa timu hii kwa sababu moja, Diarra ni commanding goalkeeper. Sio tu goalkeeper wa kuruka, goalkeeper wa kizamani kachumpa kama vile nyani. Lakini ana command defender, anawatuma, anafoka, anaweza kuzima. Kuna wakati Diarra anatumika na makocha hawa kama mpiga pasi za mwisho anakuja. Kwa hiyo kwangu mimi Diarra ndiye atakayekuwa captain wa timu hii. Kocha Omondi atakuwa katika bench na yule kocha wa Azam yule Msenegali atakuwa assistant wake. Juma General Mgunda ndiye atakayekuwa manager wa hii timu, kwa sababu lazima uwe na manager kutoka nyumbani ambaye njoo ni timu yenu. Sasa manager unakuja kizungu kingi. Kwa hiyo manager kizungu kinamhusu nini? Manager anatengeneza mambo, wachezaji wamefika hapa. Kwa mimi kwangu Omondi na yule anaitwa nani Msenegal? Dabo. Atakuwa assistant. General Mgunda ndo manager wa timu. Hiyo ndo timu yangu mimi ya msimu. Kwa hiyo all the best, nafurahia. Ila kuna kitu kingine ningewashauri TFF na mamlaka zetu za mpira, hata na vilabu vyetu, sio TFF tu, hata na vilabu Yanga, Simba, Azam na timu zote. Yaani sisi kila siku nalirudia, huu mpira huu sio mchezo wetu wa asili. Yaani sio jambo letu, sio sunsumia, sio gololi, sio kombolela, yani sio kitu chetu. Kama sio kitu chetu na tumekiiga, ni lazima kuna tamaduni za mchezo husika tuzifate vile vile. Ukienda katika nchi nyingi sasa hivi, tuzo za wachezaji bora wa msimu, timu ya msimu zishatajwa. Yaani mambo ya awards washamaliza. Awards haziwezi kufanyika baada ya ligi kwisha. Hebu fikiria, mpaka sasa hivi sijajua kama TFF washasema lini ratiba ya sherehe za kutangazwa za tuzo za mwaka zile, sijajua. Lakini ukizitaja baada ya ligi kwisha, wachezaji hao wanamaliza ligi kwa mfano Jumatano kesho kutwa, si ndio? Wengine watamaliza mechi baada ya FA, wengi baada ya ligi wanaanza malikizo. Matokeo yake unawakosa watu muhimu ambao kukabidhiwa tuzo, wanaitwa wawakilishi pale. Anakuja Zeana anaenda kumpokelea tuzo Aziz Ki. It's not healthy. It's not. Anakuja sijui Selemani Kabumba wa Simba anakwenda kumchukulia tuzo Chama, sio sawa. Tuzo hizi zifanyike ile wiki, kwa mfano kama wiki iliyokwisha ile ingetafuta, kwa sababu tuzo mara nyingi wenzetu kwa utamaduni wa football hazitoki Jumanne wala Jumatano wala weekend, Jumatatu. Tuzo nyingi angalia hata za FIFA, Jumatatu mnaitafuta kwa sababu ni tukio la masaa mawili tu. Naongea na watu wa Azam, NBC, bwana tuzo ya msimu natafuta Jumatatu. Watu wabeba tuzo wote wanakuwepo, hawajaanza malikizo. Matokeo yake tunabidi tuanze kutengeneza kanuni za kuwabana. Usipokuja katika tuzo inabidi ufungiwe, usipokuja katika tuzo haiwezekani. Mwaka jana nimelisema na mwaka huu nalirudia. Kote duniani tuzo zishatoka. Tanzania tuzo zinakuja kutoka, wachezaji wote washaenda likizo. Mtu kakaa msimu mzima, utaambia asubirie tuzo, anaenda kwake, anaondoka, familia ameimiss. Na siku hizi tuna wachezaji lundo wa kigeni, sio kama mtu labda kabaki hapa hapa yuko Muweza au yuko nani? Hapana, mtu anaenda Mali, mwingine Senegal, mwingine Ghana, akaya subirie tuzo yenu. Sasa mimi ningewashauri kwa nia njema, sisi tunajaribu kusaidia mpira na kurejesha katika utamaduni wake. Sieleweki kwamba jamaa ifaa anajua sana, maana nchi ukishaona anajua kinachokiongea ni facts. Fact. Wachezaji chungu mzima watakosekana kwenye tuzo kwa sababu immediately watu washaanza sasa hivi ninavyokuambia, wachezaji wa Yanga, Azam sasa hivi wanaongea na viongozi wao, ma CEO, wanaangalia flight. Mimi nitaondoka Jumapili, mimi nitaondoka Jumamosi, alafu mwambie asubirie tuzo. Hawezi. Mtawafungia hawa. Waliokuwa nyumbani mtakuwa mwaiti kwenye timu ya taifa. Kwa sababu nao hawa watoto siku hizi wanapata pata viela. Wewe yule mtoto kama Kimruguru kama yule Kibwana mfano, natolea mfano. Ampata hajawahi kwenda Dubai, labda anapita. Akipata kila chake akaenda Dubai, wewe unamwambia asubirie tuzo. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo ndugu zangu wa shirikisho, hili nawatolea ushauri tena na tena. Tutafute. Kwa mfano ikishaanza mwezi wa 4, mnaanza maandalizi ya zile tuzo. Mwezi wa 5 wiki ya katikati, kabla mjafika katika weekend ya mwisho ya msimu, basi mnatoa zile tuzo. Manchester City tuzo zao za msimu, na hii sio kwa TFF tu, hata vilabu. Hakuna tuzo za msimu za vilabu. Zimeishia wapi? Kuna wakati Yanga tuliandaa, ikatokea bahati mbaya, nadhani corona ile ya pili ile au kitu gani, lakini tulikuwa tushafanya preparation. Hivi Yanga imeenda robo finali Champions League, imeshinda ubingwa wa ligi kuu tena kwa points nyingi, iko sasa hivi finali. Vipi tu tusingeandaa tuzo zetu za msimu? Goalkeeper bora labda Diarra, beki bora. Yani lazima tuwe na hivyo vitu. Sasa hizi afadhali kidogo, kuna zile za kila mwezi zinatolewa na insurance, National Insurance, Simba wanazo zile za wale na nini. Basi sasa, lakini zitolewe, kuwe na sherehe maalum na isifanyike wakati ligi ishaisha. Mwaka huu tushachelewa, lakini msimu ujao turejeshe tuzo. Tuwatuze wachezaji wetu kijana, mchezaji best wa vijana, best wa wanawake, top scorer wa vijana. Mnakuwa mna categories nyingi za tuzo, hata 20, 25 pa mnazitoa pale. Huko nyuma tulikuwa tunafanya wakati nilipokuwa kwa Makolo, ingawa zilikuwa za kibagumashi nyingine, lakini angalau sasa ukubwa wa Yanga, mafanikio ya Yanga, Azam wameshinda vikombe vingapi? Sio nakwenda kesho kutwa kupambana, inawezekana Mungu wakafluki, mnashindwa kutoa tuzo. Hapa mnamzungumzia Kipre Cheche dakika ngapi? Sasa Kipre anaondoka, hata bwana tuzo yako, unajua bwana we, Popati alisahau. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi ningewashauri hasa hizi clubs kubwa, na wakianza wao Yanga, Simba, Azam, timu nyingine zote kosi mwakani na watafanya, Kagera watakuwa na tuzo. Hii ndio heshima. Mchezaji kipindi chake cha kucheza ni kifupi, akikimaliza anategemea pale kwenye chef aone tuzo. Mimi ukija kwangu kuna wenyewe mnakuja kila siku, kuna tuzo ngapi? Hiyo ndani zile tuzo hazina maana. Watu wangu kuna sio sababu yetu alishinda hii tuzo hii, alipewa hii, alipewa hii, sina raha. Sio tuzo manake ni hela tu, ile kumpa tu ile award mtu inampa fahari. Hayo ningeshauri kwa nia njema, msimu ujao tujitahidi tuzo zifanyike wiki 2 au 3 au moja ya mwisho kabla ligi au kabla msimu haujamalizika. Asanteni sana.